Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize ameamua kumjibu Diamond Platnumz. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua ku clap back kwenda kwa Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo vimejitokeza hivi karibuni. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua kushirikiana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Miri Benari. Huyu bidada bwana, kama unakumbuka vizuri, alishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz siku kadhaa, au unaweza kusema kwamba miaka kadhaa iliyopita. Ni kwamba huyu bidada Miri Benari alishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz, na sio tu kwamba amefanya kazi na Diamond, kama unakumbuka, huyu ni mmoja kati ya wapiga violin maarufu zaidi duniani. Yani huyu kama unakumbuka issue zile za wakina Kenny, ni type ya musician kama Kenny G, ni wanamuziki fulani hivi ambao wenyewe huwa hawaimbi sana sana, waga wanapiga ala za muziki. Hata juzi hapa tumeona Diamond Platnumz amefanya kazi na jamaa anaitwa Walter Killman, ngoma inaitwa Pounds and Dollars. The same thing applies, type ya wanamuziki wa namna ile ndo kama huyu bidada anaitwa Miri Benari ambaye pia alishawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz miaka kadhaa iliyopita. Hata pia wakati Diamond alipoendaga kuperform Marekani, huyu bidada naye pia alikuwa moja kati ya watu ambao walimsupport sana Diamond Platnumz katika performance kule Marekani. Kwa hiyo ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri, ilikuwa ni moment nzuri sana kwake na Diamond Platnumz. So ni watu ambao wana history na Diamond kwa sababu ameshawahi kufanya kazi kwa pamoja. So huyu Miri Benari bwana, tumepita katika page yake ya Instagram, tumeona jinsi gani ambavyo anashirikiana na wasanii wengi tu huko mitandaoni, akiwemo pia Harmonize, na pia hata performance zake zimekuwa za aina hiyo hiyo. Yeye amespecialize zaidi kwenye kupiga violin na sio kuimba. Nikisema violin namaanisha kile kigitaa fulani hivi kinakaaga shingoni afu unapiga na kijiti. Kuna kifimbo fulani hivi huwaga unatelezesha pale katika kile kigitaa shingoni. Bwana, ile kwa Kiingereza inaitwa violin, kwa Kiswahili fasaha kabisa sijui inaitwaje. Lakini hii imekuwa ni moja kati ya update ambazo zimetrend sana baada ya kuonekana mwanadada huyu ambaye ameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz miaka kadhaa iliyopita. This time around Harmonize akiwa yuko Marekani tokea alivyoendaga kwa ajili ya zile tunzo za African Entertainment Awards, ni kwamba bado hajarudi na ameamua kulink na huyu bidada kwa ajili ya kufanya naye kazi. So ameingia studio kwa ajili ya kupiga kazi na tayari hizo habari zimeshaanza kusambaa mitandaoni baada ya Harmonize kuposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na hata page ya huyu bidada Miri Benari naye pia ukipita katika page yake tumekuta naye pia akiwa ameposti baadhi ya video akiwa anaonyesha progress ambazo zinaendelea studio akiwa yuko na Harmonize Konde Boy. So imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kwa sasa hivi, na hata hapa katika page ya Harmonize ameandika kabisa kwamba anafanya naye kazi huyu bidada, na hii kazi ni aina ya kazi fulani hivi ambazo zinaweza zikawa nominated katika tunzo kubwa duniani kama Grammy. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Platnumz alipata fursa ya kufanya kazi na jamaa anaitwa Walter Killman kutoka South Africa ambaye ni mzungu, yeye anapiga filimbi fulani hivi, na ile kazi yao ilikuwa suggested. Sio kwamba alikuwa nominated, hapana, ni kwamba katika nominations ile kazi ambayo alifanya Diamond na huyu Walter Killman kutoka South Africa ilipata nafasi ya kuwa suggested kwa ajili ya kuwa nominated katika tunzo za Grammy. Umeelewa? Kwa hiyo lakini haijapita kwenye moja kwa moja kuwa nominated, kwa hiyo amekosa nomination na it means kwamba automatically anakuwa pia amekosa hata hiyo tunzo kabisa, kwa sababu hajashiriki kabisa, kutokana na kwamba walikuwa tu wana consider na yeye naye kumweka kupitia kazi yao ya Pounds and Dollars. Sasa Harmonize ameamua kuwajibu kwamba sasa yeye anafanya kazi na huyu bidada ambaye alishawahi kufanyaga kazi zamani na Diamond Platnumz, lakini kazi yao haikufika popote. Sasa this time around ni kwamba Harmonize anafanya naye kazi na ameahidi kabisa kwamba hii kazi ambayo anaifanya lazima itakuwa nominated katika tuzo za Grammy next year. So Harmonize ameandika kwamba tunategemea kutengeneza kitu special na Miri Benari level za Grammy. Harmonize amethibitisha ujio wa kolabo na mwanadada anayefahamika kwa jina la Miri Benari ambaye ni mpiga violin maarufu duniani, na ameandika kabisa katika caption ya posti ya video ambayo ameiposti katika Insta story, ameandika kwamba tunatengeneza kitu special na Miri Benari level za Grammy. So hiyo imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Ikiwa pia vile vile hapa kuna page nyingine wakiwa wameweka picha ya Harmonize akiwa studio na Miri Benari na video kabisa, alafu katika upande wa pili hapa wakaweka kwenye slide Diamond naye pia akiwa yuko location na Miri Benari wakiwa na shoot video. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Harmonize by the way aliandika kwa lugha ya Kiingereza, aliandika hivi kwamba we made something special with Miri Benari, Grammy level, amen 2024, akiwa anamaanisha kwamba bwana, kitu ambacho anatengeneza yeye na Miri Benari ni kitu ambacho kitakwenda katika tuzo za Grammy kwa mwaka 2024, na ameandika amen kwa herufi kubwa kama kutia msisitizo kwamba insha Allah basi anaweza akawa nominated katika tuzo za Grammy kupitia kazi hii ambayo anaifanya, kwa sababu ana uhakika kabisa kwamba ni level hizo. Umeona bwana. So Harmonize, kuna page hapa amekuja ameripoti, ameandika kwamba Harmonize yuko studio na mwanadada kutoka Marekani wakiandaa wimbo wao wenye kiwango cha kupambania tuzo za Grammy kwa mwaka 2024. Miri Benari pia ameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz katika moja kati ya video zake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile sio hapo tu, page ni nyingi sana kama nilivyokuambia ambazo zimeposti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page nyingine ameandika kwamba star wa Afrobeat Harmonize amefanya ngoma na mwanadada anayefahamika kwa jina la Miri Benari huko Marekani, msanii aliyepiga violin kwenye baila ya wimbo ambao alishirikiana na Diamond Platnumz. Yeah, of course. Kazi ambayo huyu Miri Benari alifanya na Diamond ilikuwa inaitwa Baila kama unakumbuka vizuri, ambayo mwishoni kule akasema Abrigado. Platnumz alisema hivyo, na kama unakumbuka vizuri ile Baila video bwana walicopy and paste video fulani hivi ya Sharkan. Okay, tuendelee hapa. Akasema kwamba alishawahi kushiriki huyu bidada Miri Benari alishawahi kupiga violin kwenye wimbo wa Diamond Platnumz unaofahamika kwa jina la Baila miaka 5 iliyopita, huku akitangaza vita ya Recording Academy yani Grammy kwa msimu ujao wa mwaka 2024. Hao ni maneno ya Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Nadhani hapo bwana, ukiwa kama mdau basi obviously utakuwa unaelewa kabisa kwamba nini kinaenda kutokea. So hii bwana itakuwa ni track ambayo sidhani kama hii track inaweza ikawa katika album ya Harmonize, lakini tunafahamu kabisa kwamba 100% sure kwamba hii ngoma inaweza ikatoka mwakani kwa ajili ya kutarget Grammy kama mwenyewe alivyosema, kwa sababu ukitoa mapema itachuja alafu itakuwa haina issue, lakini ukitoa mida fulani hivi ya kutarget mida ya Grammy, basi obviously inaweza ikapata fursa ya kuwa nominated kwa sababu itakuwa ni ngoma ambayo ina hit kwa wakati huo. Umeona? Kwa hiyo Harmonize hii ngoma ambayo anatengeneza na huyu bidada sidhani kama itatoka anytime soon. Nadhani hata katika albamu yake sidhani kama hii ngoma itakuwepo, lakini anatengeneza tu ngoma for the future. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau hapa baadhi wamekuja kujitokeza na kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Lumba Star amekuja ameandika kwamba bwana jamaa anapambana, hivi ndivyo tunavyotaka wasanii wetu wawe wanafanya na sio mipasho kila siku kwenye Insta story, ila Grammy asiwaze, ila awe tu anaiongelea, maana Grammy wanaangalia hata kimo chako. Haya bwana, hawa ni wadau wamekuja kuzungumza hivyo, wanasema kwamba Harmonize wamepende. Kuna mtu hapa amecomment ameonyesha kwamba amependezwa na issue ya Harmonize kuamua kufanya hivi vitu. Amependezwa sana na issue ya Konde kwenda kufanya kazi na sio kutupa kuweka mipasho katika Insta story, lakini pia vile vile ametia utani kidogo kwamba kuhusu issue ya Grammy Harmonize asahau, kwa sababu Grammy wanaangalia mpaka kimo na Harmonize ni mfupi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.